Hujambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kuita ufuatane nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, ambapo tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na burudani. Lakini kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Italia wameahidi kuisaidia Ukraine kuishinda Russia na kusaidia katika kukarabati miji iliyoharibiwa kutokana na vita walipotembelea mji mkuu wa Kiev hii leo Alhamisi. Juhudi mpya za kumaliza mashambulizi yanayofanywa na waasi huko mashariki mwa DRC zinaendelea baada ya rais wa Kenya kutoa wito wa kupelekwa majeshi ya kieneo. Zaidi ya watu 15,000 wametoroka kutokana na mapigano mapya kwenye jimbo la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado. Naam, tunaanza taarifa zetu kwamba viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Italia wameahidi kuisaidia Ukraine kuishinda Russia na kusaidia katika kukarabati miji iliyoharibiwa kutokana na vita walipotembelea mji mkuu wa Kiev hivi leo Alhamisi. Hii ni ziara muhimu kabisa ya viongozi wa dunia kufanyika mjini Kiev tangu kuanza uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine karibu miezi 4 iliyopita. Abdushakur Aboud ana maelezo zaidi.
Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani na Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi wanaowakilisha mataifa matatu ya Ulaya yenye uchumi mkubwa wametembelea Kiev kwa pamoja kwa treni maalum ili kwenda kuonesha uungaji mkono wao kwa Ukraine. Rais Klaus Iohannis aliwasili huko peke yake. Viongozi hao moja kwa moja walielekea hadi kitongoji cha Irpin na kushuhudia uharibifu ulifanyika na kufahamishwa juu ya watu waliouawa huko. Rais Macron amesema kile walichokiona ni ishara za uhalifu wa vita uliotendeka katika kitongoji hicho cha Kiev kufuatia mauaji halaiki yaliyofanywa na wanajeshi wa Russia.
Entre autres que les Ukrainiennes et les Ukrainiens ont.
Jeshi la Russia limezuiliwa katika miji kadhaa. Mauaji ya halaiki yamefanyika na tumeshuhudia ishara za kwanza za kile kinachoweza kuwa ni uhalifu wa vita. Na katika uchunguzi unaofanyika tunashirikiana pia kikamilifu. Ningelipenda kuwashukuru wanajeshi, wataalamu na majaji wa Ufaransa waliopelekwa huko tangu siku ya kwanza pamoja na wataalamu wengine.
Vous êtes ici à Irpin sur un site qui a été
Kansela wa Ujerumani Scholz amelaani vita hivyo vya kikatili vilivyoharibu kabisa mji huo, akieleza mashambulizi ya Russia ni mambo yasiyoingia akilini na kuahidi kuwasaidia kujenga upya mji huo.
Es ist furchtbar, was dieser Krieg an Zerstörung anrichtet. Es ist
Ni uharibifu mbaya sana uliofanyika kutokana na vita hivi. Mambo ni mabaya zaidi kutokana na athari za ghasia hizi zisizoeleweka tunazoshuhudia hapa. Raia wasio na hatia wameathirika, nyumba zimeharibiwa, miji kamili imeangamizwa, ingawa hakuna miundombinu ya kijeshi hapa. Haya yote yanaeleza ukatili wa uvamizi wa Russia wenye lengo la uharibifu na kunyakua ardhi.
Eroberung aus ist. Und das müssen wir bei all dem, was wir entscheiden, mit im Blick haben.
Waziri wa maendeleo ya mikoa wa Ukraine Oleksiy Chernyshov aliyefuatana na viongozi hao wa Ufaransa, Ujerumani, Italy na Romania hadi Irpin alikuwa na furaha kwamba viongozi hao wa Ulaya wameamua kuanza ziara yao katika kitongoji cha mji mkuu kilichoharibiwa kabisa.
It is obviously a very important visit of European
Bila shaka ni ziara muhimu sana kwa viongozi wa Ulaya kutembelea Ukraine, na nimefurahi kwamba ziara hii ni mwanzo wa kushuhudia hali ya Ukraine. Uharibifu na ukatili uliofanywa hapa hayakubaliki kamwe, yanatisha.
here. They are absolutely not acceptable. They are shocking. They are emotionally negative.
Baada ya kutembelea Irpin, viongozi hao walikaribishwa na Rais Volodymyr Zelensky katika ikulu kwa mazungumzo, ambapo Kansela Scholz alitangaza kwamba anamwalika mwenyeji wao kwenye mkutano ujao wa viongozi wa mataifa tajiri duniani G7 baadaye mwezi huu. Na katika ujumbe wa Twitter, Zelensky anasema atahudhuria mkutano huo utakaofanyika katika mji wa mapumziko wa Ujerumani wa Schloss Elmau. Wakati huo wanajeshi wa Ukraine wanaripotiwa kwamba wanaendelea kupambana dhidi ya wanajeshi wa Russia kwenye uwanja wa mapigano. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.
Maafisa waandamizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamependekeza kwa serikali ya Kinshasa kusitisha makubaliano yote na mikataba iliyopo pamoja na nchi jirani ya Rwanda kutokana na tuhuma kwamba wanajeshi wa Rwanda wameingia nchini na wanasaidia waasi wa kundi la M23.
Maafisa wa Rwanda daima wanadai hawahusiki kamwe na mzozo unaoendelea huko mashariki ya Kongo. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda, Alain Mukuralinda, anasema watasubiri na kuona ikiwa mapendekezo hayo yataidhinishwa na serikali ya Kinshasa. Tangazo hilo limetolewa wakati juhudi mpya za kumaliza mashambulizi yanayofanywa na waasi huko mashariki mwa DRC zinaendelea baada ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta jana kutoa wito wa kupelekwa haraka majeshi ya kieneo kwa ajili ya kujaribu kuzuia ghasia za waasi mashariki mwa DRC. Nchi saba zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo DRC ilijiunga mwaka huu zilikubaliana mwezi Aprili kuunda jeshi la pamoja, lakini hazikufafanua lini litapelekwa. Wito kwa Rais Kenyatta umekuja baada ya shambulizi kubwa kutekelezwa na waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo, ambapo Jumatatu pia walichukua udhibiti wa mji muhimu kijeshi kwenye mpaka wa Uganda. Shambulizi la M23 ambapo operesheni zake kubwa zilifanyika mwaka 2012 na 2013 na kuteka upande wa mashariki mwa Kongo limezua mvutano baina ya DRC na Rwanda. DRC inashutumu Rwanda kuunga mkono M23 ikiwemo kutuma wanajeshi wake kwenye mpaka. Hata hivyo, Rwanda imekanusha shutuma hizo. Uamuzi wa kuunda kikosi cha jeshi la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki haujaeleza kama Rwanda nayo itajumuishwa. Na kongamano la maonyesho ya anga ya Kenya linaendelea jijini Nairobi likiwaleta pamoja wanasayansi kutoka Africa wanaojadili matumizi ya teknolojia ya anga. Katika mwongo mmoja uliopita, nchi za Africa zimeongeza ushiriki katika anga za juu ikiwemo Kenya, huku juhudi hizo zikiongeza kasi ya biashara ya anga. Haya yanajiri huku nusu ya kampuni zinazoshughulika na teknolojia ya angani zikipatikana nchini Kenya. Hubbah Abdi yuko tayari kabisa kutoka Nairobi kutupasha.
Serikali ya Kenya inalenga kutumia teknolojia ya angani na data inayopatikana angani kwa ajili ya maendeleo ya taifa na vilevile kunufaika kutokana na mchakato wa ukuzaji wa teknolojia na matumizi ya anga za juu. Sayansi ya anga na teknolojia hutoa maarifa na ujuzi wa kimsingi wa kuchunguza na kutumia anga za juu kama rasilimali asilia na urithi wa wanadamu. Katika kongamano linaloendelea jijini Nairobi, imebainika kuwa nchi nyingi zinazoendelea zinatumia suluhisho ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi ili kufuatilia mazao kwa ufanisi zaidi ili kukabiliana na changamoto zinazoongezeka na zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Na tayari Kenya tunajipanga kuanzia mwaka jayo tuta launch satellite yetu ya kwanza Taifa 1 ambayo itakuwa inatuletea habari direct kutoka angani ili tujue kazi yetu, agriculture yetu inaendelea namna gani, misitu yetu inaendelea namna gani, hata upande wa security tunajua kwamba kama tuko na tabu yoyote tunaweza jua haraka.
Usalama wa chakula cha kutosha unazidi kuwa hatarini kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, na sasa matumizi ya teknolojia ya anga yanalenga kukabili uhaba wa chakula.
Kwa kilimo roketi inabeba hizi ma satellites. So hizi satellites zitakuwa na kamera zenye zitaangalia the soil condition za ardhi, zitaangalia mahali kumekuwa na deforestation, itaangalia crop health kutoka kwa umbali na mahali penye tunahitaji mo kufanya ukulima. So hizo data tunazichukua kutoka kwa satellite, zinatupatia sisi ground station, tuna create maps na hizo maps sasa zitatudirect ni wapi tunafaa kuimprove in terms of agriculture.
Kulingana na kamati ya satelaiti za uchunguzi wa dunia, uelewa ulioboreshwa wa mfumo wa dunia, hali ya hewa yake, bahari, ardhi, jiolojia, mali asili, mifumo ya ekolojia na hatari za asili zinazosababishwa na binadamu ni muhimu ikiwa itatabiriwa kwa wakati ufaao ili kurekebisha na kupunguza mabadiliko mabaya yanayotarajiwa na athari zake kwa wanadamu.
Mtambo wetu wa sasa ambao tuna expect kuweka kwa space ni satellite kwa jina Taifa Moja. Hii Taifa Moja iko na uwezo wa kupiga picha kwa resolution ya mita 32. Hizo picha zitatusaidia kuanalyze, maanake itakuwa dedicated kwa taifa la Kenya. Tunaweza ipatia kazi ya kuangalia maeneo yenye uzito yenye tuko nayo haja. Itatusaidia kuanalyze, na tukipata hiyo tunaweza ona weather pattern, tunaweza angalia vitu kama hiyo mafuriko, tunaweza angalia maneno kama mambo na security, manake kuna ile Upiganaji wa wizi ya ng'ombe na nini, so itatusaidia maneno mengi.
Teknolojia hii pia itaangazia changamoto zinazozikumba sekta za usalama, ulinzi, bahari, uchimbaji wa madini, kilimo, mazingira, elimu na afya. Mwaka 2019 sekta ya teknolojia ya anga barani Africa ilikuwa na thamani ya kiasi cha dola bilioni 7.37 na inakisiwa kufikia dola bilioni 10 ifikapo mwaka 2024.
Kwa upande wa science umesonga sana. Kwetu sisi tunatumia smart light system ili kuchunguza uhalifu ambao unatokea barabarani na sana sana kwa area watu duni, kwa kizungu tunasema informal settlements, ili kunufaisha hao watu duni kwa upande wa usalama, kwa upande wa maendeleo.
Ukuaji huo unatoa fursa kwa wadau na wawekezaji kuwekeza kwenye sekta hiyo. Kongamano hili linatoa fursa kwa washiriki kuonyesha uvumbuzi wao pamoja na kutangamana na hadhira ya kutoka mataifa mbalimbali. Kauli mbiu ya kongamano lenyewe ni kutumia fursa zilizopo angani kwa maendeleo ya taifa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Kwa sasa nampisha Kenneth Bwire apate kutuarifu katika mengineyo duniani leo.
Maafisa nchini Afrika Kusini wanaendelea na juhudi za kumwokoa mvulana mwenye umri wa miaka 6 aliyeanguka kwenye shimo lenye maji chafu. Hayaletu Magadla alikuwa akicheza na wenzake siku ya Jumapili katika bustani maarufu ya Soweto mjini Johannesburg alipoanguka kwenye shimo hilo. Alikuwa anajaribu kuruka kifuniko cha mbao kilichokuwa kimewekwa juu ya shimo hilo alipoteleza na kutumbukia ndani. Shughuli ya kumtafuta imeingia siku ya tano na meya wa jiji la Johannesburg Mpho Phalatse amehakikishia familia yake kwamba wataendelea kumtafuta hadi atakapopatikana. Shirika la kuwahudumia watoto la Save the Children limeonya kwamba karibu watoto 185,000 wanaugua utapiamlo kutokana na ukosefu mkubwa wa lishe bora. Shirika hilo limesema kwamba watoto wengi hasa wachanga wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, sehemu kubwa ya Ethiopia ikiwa inakabiliwa na hali mbaya ya ukame mbaya kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa muda wa miaka 40. Mkurugenzi wa shirika la Save the Children nchini Ethiopia, Xavier Joubert, amesema kwamba hali mbaya ya ukame inaendelea kuathiri idadi kubwa ya watoto ambao tayari wanapitia hali ngumu sana kutokana na janga la virusi vya korona. Ethiopia imekosa mvua kwa misimu minne na watu milioni 30 wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura. Sehemu ya Kenya na Somalia pia zimeathirika na ukame. Idadi ya vifo kutokana na shambulizi la makundi ya wapiganaji wa Kiislamu kaskazini mwa Burkina Faso imefikia watu 86. Maafisa wamesema kwamba shambulizi lilitokea katika kijiji cha Seytenga. Kiongozi wa kijeshi nchini Burkina Faso Paul Henri Damiba ametembelea sehemu ya tukio na kuahidi hatua dhidi ya wahusika wa shambulizi hilo. Burkina Faso imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi ya makundi ya Kiislamu wenye itikadi kali tangu mwaka 2015. Maelfu ya watu wameuawa na karibu watu milioni 2 kuachwa bila makao. Shambulizi la hivi karibuni ni changamoto kubwa kwa serikali ya kijeshi ambayo iliingia madarakani kupitia mapinduzi na kuahidi kutatua swala la ukosefu wa usalama. Na karibu watu 300 waliosongamana wakiwa wanasafiri kwa boti la mbao linalotumika kwa shughuli za uvuvi wameokolewa kwenye pwani ya Libya. Shirika la kuwaokoa watu wanaotafuta hifadhi la CI limeokoa watu hao mapema Jumatano asubuhi na kuwapeleka wahamiaji hao kwenye meli kubwa na salama. Katika operesheni kadhaa za uokoaji, wahamiaji 416 wameokolewa wakiwemo watoto na mtoto mchanga kabisa. Meli ya uokoaji inatafuta bandari salama ya kuwapeleka wahamiaji hao. Kulingana na shirika la kuwahudumia wakimbizi la UNHCR, wahamiaji na wakimbizi 37,587 wameingia Ulaya kupitia bahari ya Mediterania mwaka huu 2022. Wahamiaji 742 wamefariki au hawajulikani walipo katika safari yao ya kuingia Ulaya.
Matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukupasha.
Habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Hivi sasa tuangalie habari nyingine, ni kwamba zaidi ya watu 15,000 wametoroka kutokana na mashambulizi mapya kwenye jimbo la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado, kulingana na shirika la kimataifa la wahamiaji IOM. Mashambulizi hayo yalizuka takriban wiki moja iliyopita kwenye jimbo hilo la kusini mwa nchi ambako awali lilionekana kuwa salama. Ghasia kwenye jimbo hilo zilizuka mwaka 2017 na tangu wakati huo zaidi ya watu 4,000 wameuliwa huku wengine zaidi ya 800,000 wakilazimika kutoroka makwao. IOM imeongeza kusema kwamba hofu ya kushambuliwa na wanamgambo kumesababisha watu zaidi kutoroka makwao, wengi wakiwa na watoto pamoja na wanawake, baadhi wakiwa wajawazito. Mashambulizi mapya yanasemekana kuwa takriban kilomita 100 kutoka Pemba ambako maelfu ya wakimbizi wamechukua hifadhi tangu kuzuka kwa ghasia hizo. Na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani nchini Syria umesema mapema leo kwamba umemkamata kiongozi mmoja wa ngazi ya juu wa kundi la Islamic State kwenye operesheni ya kijeshi kaskazini mwa taifa hilo. Kupitia taarifa, muungano huo umesema kwamba kiongozi aliyekamatwa ana uzoefu mkubwa wa kutengeneza bomu pamoja na kuongoza operesheni, akiwa mmoja wa viongozi wakuu kwenye kundi hilo la kigaidi. Hata hivyo, taarifa hazijaeleza jina la kiongozi huyo wala mahala halisi alipokamatiwa, ingawa imeongeza kusema kwamba hakuna raia waliojeruhiwa wakati wa operesheni hiyo. Na mwezi mmoja kabla ya ziara rais wa Marekani Joe Biden nchini Saudi Arabia, maafisa mjini Washington DC Jumatano walitoa heshima zao kwa mwandishi wa zamani wa habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi aliyeuawa. Wajumbe wa baraza la mji wa DC waliungana na wanaharakati wa Saudi Arabia katika kubadilisha jina la barabara mbele ya ubalozi wa Saudi Arabia na kuweka jina la Jamal Khashoggi Way.
The council voted unanimously
Baraza lilipiga kura kwa kauli moja kubadilisha jina la mtaa huu, mtaa ulio mbele ya ubalozi wa Saudia, kwa sababu tulitaka kumkumbuka na kumshukuru kwa kuzungumza kwake.
remember and memorialize a victim of repression.
59, mwandishi wa habari maarufu wa Saudi Arabia na makala za Washington Post, aliingia katika ubalozi wa Saudi Arabia kutafuta nyaraka muhimu kwa ajili ya mpango wa kumuoa mchumba wake aliyekuwa anamsubiri nje. Hakuonekana tena. Saudi Arabia ilikataa kuhusika na kutoweka kwake. Baadaye shirika la kijasusi la Marekani lilitoa ripoti likisema kwamba Khashoggi aliuawa na kukatwa vipande vipande kwa amri ya mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Mgomo wa nchi nzima wa wafanyakazi wa serikali unaendelea nchini Tunisia. Chama chenye nguvu cha wafanyakazi huko Tunisia, UGTT, kimetoa wito wa mgomo huo kufanyika ili kulalamika dhidi ya sera za kiuchumi za Rais Kais Saied, ikiwa ni changamoto ya karibuni katika utawala wake. UGTT imetoa wito kwa wajumbe wake milioni 2 kote nchini kupinga mpango wa serikali kote nchini wa kutoongeza mishahara na kupunguza ruzuku inayolenga kupata mkopo wa dola bilioni 4 kutoka shirika la fedha la kimataifa ili kufufua uchumi wa Tunisia. Hata hivyo, jumuiya hiyo imesema nia yake sio ya kisiasa, lakini inaonyesha ni changamoto nyingine kwa Rais Saied ambaye ametaka utawala wa upande mmoja tangu mwaka jana. UGTT kwa vyovyote vile iko kwenye mgogoro na serikali baada ya kukataa kujihusisha na mipango ya Bwana Saied ya katiba mpya. Utawala wa Saudi Arabia umekanusha kila wakati kuhusika na tukio hilo.
Na katika habari nyingine, ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa jamii ya watu wa Afrika Kusini inazidi kuchukua sura mpya na kupelekea idadi kubwa ya wasichana wadogo pamoja na wavulana kukatisha ndoto zao, hali ambayo pia imekuwa chanzo cha wengi kukatisha masomo na wengine kubeba mimba za utotoni.
Surprise Shope ni binti wa miaka 26 na mama wa mtoto mmoja anayeishi katika eneo la Marabastad jijini Pretoria. Anasema alianza kutumia madawa ya kulevya tangu akiwa mdogo, tabia iliyomchochea kujiingiza kwenye vitendo vya ngono kiasi cha kupata mimba akiwa bado mdogo.
Since when I was 16 years, I got a baby when I was,
Nilipokuwa na umri wa miaka 16, nilipata mtoto nikiwa bado mdogo na mwanafunzi wa darasa la 10. Sikuweza kuhitimu elimu yangu ya sekondari kwa sababu nilikuwa na mgogoro na wanafamilia wenzangu kwa sababu ya kutomjua baba yangu, na hilo ndilo tatizo lililonifanya nianze kutumia madawa. Nilibahatika kumjua baba yangu baadaye, lakini mambo hayajakwenda kama nilivyotarajia.
but even now the things does not connecting the way I want.
Binti huyu anayeishi na mwanamume ndani ya banda hili linaloonekana nyuma yake, anadai ndoto alizokuwa nazo zimeshayeyuka na anashindwa kupata hata kazi ndogondogo za kufanya, kwani hali yake inawafanya wengi wasimwamini, lakini anadai anaweza kupona.
That I can do it any work for washing, anything,
Naweza kufanya kazi yoyote ikiwemo kufua ili mradi nipate pesa. Japo bado navuta, kwangu si shida, kwani naweza kuondokana na hali hii.
because of I can help myself also to recover.
My name is James Zongwana. I'm from Port Elizabeth.
James Zongwana ni mvulana wa miaka 17 aliyelelewa na mzazi wake wa kike.
Why am I here in the street?
Alikatisha masomo yake huko Port Elizabeth katika jimbo la Cape ya Mashariki na kuja kuishi hapa Pretoria.
It's just that I got chased by my mother for my note.
Anasema alianza kutumia madawa ya kulevya akiwa mdogo sana, lakini sasa anajutia.
The problem I have is addiction.
Tatizo langu ni uraibu wa dawa za kulevya. Umeharibu maisha yangu. Napotaka kufanya kazi yoyote watu hawaniamini kwa sababu ningali natumia madawa.
A certain thing to work, some people, they wouldn't trust me because wara wara I'm smoking.
Serikali ya Afrika Kusini imeweka sheria kabambe za kupambana na madawa ya kulevya nchini, lakini wadau mbalimbali kutoka asasi zisizo za serikali wanakiri kwamba mtandao wa wafanyabiashara vigogo unachangia kurudisha nyuma vita dhidi ya dawa za kulevya, kwani wakati serikali inatumia nguvu kubwa kuzuia uingizaji wa dawa hizo, ndivyo vigogo wa dawa za kulevya wanavyozidi kufanya wawezalo ili biashara yao izidi kushamiri.
Nguvu zinafanywa sana na zinafanywa kwa kiasi kikubwa, lakini pia usambazaji au uuzaji wa madawa ya kulevya pia wanatumia nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo pia ni changamoto moja hapo, pamoja na mambo ya ufisadi. Serikali lazima ijidhibiti na mambo ya rushwa. Rushwa ndio chanzo kikubwa cha kushindwa kudhibiti uingizaji wa madawa kulevya katika nchi nyingi.
Takwimu za hivi punde kutoka shirika la The Recovery Village zinaonyesha kuwa karibu 20% ya wanafunzi wa sekondari hapa Afrika Kusini wamepewa au wameuziwa dawa za kulevya wakiwa katika mazingira ya shule kwa mwaka uliopita. Mwaka 2018 mahakama ya kikatiba hapa Afrika Kusini iliidhinisha matumizi ya bangi kwa watu wazima katika maeneo ya faragha. Miaka minne baadaye, madhara ya bangi yameanza kuonekana, kwani vijana wenye uraibu mkubwa wa kutumia bangi wameanza kutumia madawa mengine ya kulevya kama vile kokeini na kadhalika, hasa mara baada ya kuona kiburudisho cha bangi hakitoshelezi. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Na burudani burudani, na leo katika dawati la burudani tunaungana na Sunday Shomari kutuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa burudani.
Nyota wa kimataifa wa kundi la BTS walioshangaza mashabiki wao wiki hii walipotangaza kwamba wanapumzika ili kuangazia mipango yao ya timu ya mtu mmoja mmoja, lakini kampuni iliyoanzisha kundi hilo linalotamba la Korea la Pop ilisema kwamba hawapumziki. Kundi hilo la vijana saba lenye vibao kama vile Butter na Dynamite lilizungumza kuhusu mustakabali wiki hii wakisherehekea kumbukumbu ya miaka 9 tangu walipoanza.
Hivi punde wametoa albamu ya diski tatu ya Anthology Proof wiki iliyopita. Mmoja wa washiriki wa bendi hiyo Suga aliuliza kundi hilo kama wanapaswa kuzungumza juu ya kwa nini walikuwa wanaenda kupumzika walipokuwa wameketi kwenye chumba cha chakula cha jioni pamoja. Walizungumzia jinsi walivyokabiliana na COVID-19, kukatiza mipango yao ya kutembea na matoleo ya muziki, na vilevile kila mmoja alifikiria kuhusu malengo yake ya kisanii. BTS ina wafuasi wa kimataifa wanaofuata kikundi hicho na wanachama mtandaoni, na miaka hivi karibuni wasifu wa kundi hilo umeongezeka nje ya nchi.
Fans need to understand why they're taking a break.
Mashabiki wanahitaji kuelewa ni kwa nini wanapumzika, kwa sababu kwa watu wengi BTS imekuwa sehemu ya afya yao ya akili, imekuwa tegemeo muhimu kwao, na wanamuziki wa BTS wanajua hilo.
The members of BTS, they know that. So they're meeting the fans with the honesty.
Kundi hilo hivi karibuni lilihutubia Baraza Kuu la Umoja Mataifa na kwenda White House kujadiliana na Rais Joe Biden njia za kuzuia ghasia dhidi ya Wamarekani wenye asili ya Asia. Naye wakili wa wilaya ya Los Angeles wiki hii aliambia mahakama kwamba mauaji ya rapa Nipsey Hussle yalipangwa na mtu aliyeshtakiwa kwa kumuua rapa huyo aliyeshinda tuzo ya Grammy nje ya duka lake la nguo miaka 3 iliyopita. Naibu mwanasheria wa wilaya John McKinney alisema wakati wa taarifa yake ya ufunguzi Jumatano kwamba hakuna shaka Eric Holder alijua mapema kwamba angemuua Hussle. Mwendesha mashtaka alielezea mlolongo wa matukio ikiwa ni pamoja na mazungumzo kuhusu wasemea wengine kabla ya kifo cha Hussle katika kitongoji cha Los Angeles Kusini, ambapo wote walikuwa pamoja na rapa huyo alikuwa akisaidia kufufua upya eneo hilo. Wengine wawili walijeruhiwa kwa risasi. McKinney alisema Holder na Hussle walikuwa wakifahamiana na walikuwa katika mtaa mmoja ambapo walikuwa washiriki wa genge moja la Rolling 60s. Holder mwenye umri wa miaka 32 anakabiliwa na shtaka moja la mauaji ya hali ya juu ya daraja la kwanza na makosa mawili ya jaribio la mauaji ya daraja la kwanza. Kesi hiyo hatimaye ilianza katika chumba cha mahakama cha kaunti ya Los Angeles baada ya kusukumwa nyuma zaidi kutokana na janga la corona. Hussle, msanii wa hip hop, baba wa watoto wawili na mzaliwa wa eneo la kusini mwa LA, Ermias Asghedom, alipigwa risasi na kuuawa akiwa na umri wa miaka 33 Machi 31, 2019 kwenye maegesho nje ya duka lake linalojulikana kama The Marathon. Naye Prince William alionyesha ustadi wake wa kandanda siku ya Jumatano alipojiunga na timu ya soka ya wanawake ya Uingereza kwenye mazoezi yao yaliyofanyika uwanja wa St George's Park huko Burton upon Trent. Wakati wa ziara yake, Duke huyu wa Cambridge alipiga mashuti kadhaa kwenye goli na la pili liliachiliwa na kipa kwa ukarimu. Mwana mfalme huyo wa Uingereza pia alikabidhiwa jezi tatu za soka za Uingereza zilizotengenezwa kwa ajili ya watoto wake watatu, Louis, Charlotte na George.
Safi kabisa, Sunday Shomari kutufikisha mwisho wa matangazo ya leo, ambapo ndio tunakamilisha, na unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Katika matangazo ya redio, Kenneth Bwire, miongoni mwa habari anazofuatilia leo kwenye kipindi cha Kwa Undani ni kuhusu uchumi wa Africa unavyokuwa kwa kasi ya polepole. Usiache kutusikiliza, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili ambako kule utakutana na matangazo mengine ikiwemo Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini vile vile Washington Bureau. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe, nasema pia fuatilia mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe, ambako kule unaweza kutoa maoni yako na tutawasiliana zaidi. Tuonane kesho panapo majaliwa.